Bana haya, karibu mpenzi mtazamaji kwenye Fizi Empire TV Online. Mimi wananitaka DMS Showboy the bad boy killer ke mtoto wa Mama Eloge. Wanakwambia bato mosusu bakomi lokola mbongo akala. Basi bakota na histoire mais basila valeur. Siku ya leo tupo mjini Baraka, maeneo ya Mwemezi Beach, na tumehojiana mawili matatu na mmoja kati ya msanii ambaye anafanya vizuri sana kwa jina anaitwa Chris Rickado. Inakuwaje bro?
Safi safi sana.
Ya kwanza niseme karibu sana, leo umeonekana mbele ya kioo cha Fizi Empire. Una feel vipi?
Nashukuru sana na nashukuru pia kupata fursa kama na hii. Nilisubiria kwa hamu sana. Da, namshukuru Mungu sana.
Ya tuseme harakati zako za muziki ziko vipi? Nimekuona siku za nyuma ulikuwa Goma, ulikuwa kwenye mambo ya shule, lakini sasa hivi tunaona uko mjini Baraka. Shule umemaliza au ndo imekuja tu ukasema umerudi nyumbani?
Ya, nilikuwa Goma kishule zaidi, vile vile pia nilikuwa nafanya mziki. Sio kwamba niliacha kufanya mziki, hapana. Niliendelea kufanya mziki, vile vile nilikuwa na kishule. Na nikamaliza shule na hapa niko town nimerudi kwa sababu niko nyumbani na itanibidi mimi kuanza kutafuta kazi kwa sababu nimeshamaliza shule. Isitoshe pia niendeleze kazi zangu ya mziki iendelee zaidi na zaidi kwa sababu haijasimama. Nimefanya kazi nyingi sana na kuna video sasa hivi ingali nimeweka kwenye platforms zangu na inafanya vizuri, nimefanyia Bujumbura. Kila kitu kiko sawa. Kiko sawa kabisa.
Ya, mimi nakumbuka ilikuwa ni mwaka jana nilikuwaga Goma, nilikuwa na issue na Fanderedi na nadhani tumeonana, tulikuwa sehemu moja, mimi naona na Fanderedi. Ukaniambia project ambayo unayo ni kipindi utakuja nyumbani unafanya concert ambayo itakuwa back to home. Lakini umerudia ile concert ya kufanyika.
Unajua vitu vingine vinashindwa kubana kwa sababu ya pesa. Pesa kama hazijakaa sawa, inabidi maandalizi zinakuwa kama zinakwama hivi. Tuliona tusifanye ile back to home wala kurudi nyumbani kwa sababu ya tulikuwa project ya ile video iende ikamilike Bujumbura. Sasa ile video tukaenda tukaikamilisha kule, iligharimu pesa nyingi kiasi kwamba hata ile back to home sikuweza kuifanya kabisa.
Yeah, mimi nakumbuka vizuri kuna kipindi cha nyuma nimeona sana una promote kitu ambacho kinaitwa Emo. Tumeona hata baadhi ya ma t-shirt Emo, lakini ulipokuja ni kama mambo yamedidimia didimia hivi, Emo haipo tena.
Ya, unajua Emo ni kama lebo ambayo nilikuwa na nimeianzisha mimi. Nimeanzisha lebo yangu mimi kama msanii na nilikuwa tayari nimeshatoka, nimeshajulikana town Goma kama unavyojua ni mji ambao mziki unaenda. Kwa hiyo nilivyorudi ile issue na ile idea ikaanza kutoka kichwani. Nikaamua niache kwanza kidogo kwa sababu kuna dili mbalimbali ambazo nilikuwa nimeshaanza zipata na wengi wananiambia kwamba niache ile Emo, labda wakanisaini nikapata mikataba nyingine. Kwa hiyo ikakuwa kama imedidimia hivyo.
Yeah. Labda niseme Chris, wewe ni miongoni kati ya wasanii ambao unafanya vizuri, tunaona kazi zako na mavideo makali. Lakini tukija Baraka, baadhi watu wanasema Chris mziki wake haupo sana kwenye masikio ya watu, lakini wale watu ambao wanafuatilia muziki na wasanii ndo wanamfahamu sana Chris. Lakini Chris kwenye masikio ya watu Baraka haiko sana. Ili wewe unaliongelea vipi?
Na hilo swala ni kwa sababu kwanza nilikuwa niko nafanya kazi nje ya Fizi. Kwa hiyo industry haikunizoea kipindi hiki. Ndio maana hata nilivyorudi vitu havijabana vizuri kwa sababu hawanizoei, wanaona kama mimi nimetokea nje. Ndio maana kila kitu kinakuwa kama kimekwama hivi. Lakini ukiangalia kwenye radio napigwa sana bro. Napigwa sana. Yaani kazi zangu zinakubalika.
Si wanasema vijana wengi hawafuatagi radio wako, ndio maana labda iko hivyo.
Ya, utaona.
Lakini unaamini vijana wengi wa sasa hivi hawafuati radio, watizame nini ma?
Ya, vijana wa nyumbani hawasikilizi sana radio.
Lakini wanapigwa sana radio.
Lakini napigwa sana radio, napigwa sana.
Wewe unahisi hivi muziki wako vijana wanaupata kweli?
Ya, wanaopata sana hata kwenye interview za kwenye radio na napata maswali mengi sana na wanakuwa wengi na wananiita inbox.
Mimi nadhani mimi nafuatiliaga muziki wako. Una huku tunasema muziki ambao sasa hivi unaenda ni mtu anafanya Kiswahili aweke Kibembe kwa sababu ndio muziki tunaona ambazo zina trend sasa hivi. Lakini Chris wewe ni tofauti. Tunasikia muziki wako ni Kifaransa sana, Kiingereza. Haoni labda hiyo ndo tatizo ambayo inatuma watu wasi unahisi, lakini hiyo inaweza kuwa ni tatizo.
Yeah, hiyo inaweza kuwa tatizo kwa sababu Ile idea nimeshaipata mwanzo. Na nina project ambazo niko nafanya hapa mwezi wa 12, nafikiri nitaziachia. Zitakuwa tofauti sana na hizi zenye nilikuwa nafanya mwanzo. Idea yangu ilikuwa pindi nilipokuwa Goma, ilibidi kwanza nifate kile wanachokifanya kule. Muziki ya Kiswahili sana haipendewi sana Goma. Sasa ikanibidi niingize Kifaransa ndani na Kiingereza ili mnipush muziki wangu. Na nilifanya hivyo na ilinipatia manufaa tofauti. Sasa huku nyumbani inakuwa kama vitu haviendi kwa sababu Kifaransa chenyewe vijana wakiongelee na wafuatilie muziki za Kifaransa. Kwa hiyo muziki wa Kiswahili unakuwa unatawala sana nyumbani. So ndio maana muda mwingine nitakuwa kama sisikiliki masikioni, lakini kila kitu kitabadilika. Naamini hizi projects zinakuja karibuni zina utofauti sana.
Ya, labda tuongelee project yako ya wimbo wako unaitwa
You Make Me Sing.
You Make Me Sing. Ni moja kati ya video kali, kwanza niseme hongera sana. Umefanya na Logic Jamal, moja kati ya maproducer ambao tuseme sasa Burundi wanafanya video nzuri. Nyumbani ameshafanya wasanii wengi wakina Shiliano wengi sana, anafanya vizuri sana kwenye upande wa video hata nchini Burundi. Hii tuseme ile video imekukosti kiasi gani cha hela mpaka kukamilisha, kwa sababu video sio ya kitoto bro? Hongera kwanza kwa hilo.
Yeah, nashukuru sana. Ile video ilinichukua hela nyingi sana, hela ndefu bro, hela za kuoa. Wala kuanzisha biashara vingine vingine, kwa sababu ukitizama video kila kitu, location zimelipiwa, zimegharimu hela nyingi. Isitoshe hata ile gari bro.
Yeah, nimeona.
Pesa ndefu sana.
Lakini sio kwako, sio umepewa na mshikaji.
Sio
Kuna watu wanasema ilikuwa imepita tu alafu. Chris Rickado, tuongelee project yako ambayo umefanya. Tumeona ulikuwa Burundi umeachia bonge la video ilikuwa ya Make Me Sing. Umefanya pamoja na Logic Jamal. Logic Jamal ni mmoja kati ya maproducer ambao wanafanya vizuri. Ameshafanya na wasanii wengi ambao ni wakubwa Kivu, akina Shilian na hata Burundi anafanya vizuri.
Ndio.
Imekukosti vipi ile video, gharama mpaka kuifanikisha?
Ya, ile video ilinikosti pesa nyingi sana bro. Pesa nyingi sana kiasi kwamba ni pesa ambazo naweza nikaziweka kibiashara. Muda mwingine hata nioe mwanamke, tena sio mwanamke wa Burundi, wa Kongo. Bro, ilinichukua hela nyingi sana.
Sasa kwa nini kuweka pesa nyingi kwenye muziki na wanasema muziki haulipi?
Kwa sababu ili ulipe inabidi uweke pesa.
Waone, lakini Unaponza familia kwa sababu tunahisi una baba wa familia, una mke na watoto.
Ya, sio kuponza familia. Tunajua nini tunachokitafuta. Kama tunasema kwamba mziki ni kazi, lazima tuwekeze. Kwa hiyo inabidi tuwekeze ili tupige hela nyingi. Yeah.
Lakini baada ya kuachia video, labda tuseme reaction za watu, mashabiki wako ambao wanafuatilia muziki wako.
Yeah, reaction ilikuwa nyingi sana. Nafikiri sio tu Baraka na Fizi mzima ilisisimka kwa sababu ilikuwa video ambayo ilikaa kiaina sana. Ilikuwa video ambayo haikuwahi kutokea msanii wowote mwenye yuko hapa tarafani Fizi kufanya video kama ile. Kwa hiyo nilishukuru sana.
Na kunasema kina Drama unasema na mavideo kali amefanya TikTok.
Ya, TikTok sio kama ile yangu bro. Ile yangu iligharamia hela nyingi sana.
Wewe unahisi utofauti uko wapi kati ya TikTok ya Drama na yako?
Kuko tofauti mwingi sana. Yangu location ziko tofauti na mbalimbali. Isitoshe pia gharama bro. Gharama ndo hiyo sasa.
Drama na anasema amefanya gharama. Wewe unaona umemzidi Drama kwa nini kwenye ile video yake?
Ya, unajua kwanza madirector wanapishana. Ukisema kama Logic Jamal ni kati ya madirector ambao wanafanya vizuri nchini Burundi. Kwa hiyo la yake ya kuomba kufanya video inakuwa nyingi.
Sometimes naweza mkawa washikaji anafanya ile kiushikaji, lakini video tunakuja kuona mambo nyuma ya pazia, tujui kunapita kitu gani.
Hamna, japokuwa kwa ushikaji, lakini ushikaji unaharibu kazi. Kwa hiyo inabidi hela ili kazi ikuwe vizuri. Yeah.
Kuna baadhi ya watu wanasema ambao wanafuatilia muziki sana, wanasema kwamba Chris yupo sana kwenye masikio ya watu ambao wanafuatilia muziki, wasanii, mapromota, watangazaji. Lakini mtaani Chris asikiliki wala muziki wake watu hawamfahamu.
Yeah. Ya, hiyo ni shida kulingana na sio tu mimi, ni mziki wote wa Baraka. Hiyo ni shida kulingana na support za watu za vijana ni ndogo sana mziki wa nyumbani, ndio maana tunashuka. Ingekuwa tunapata support kwa vijana tungekuwa tumeshasonga mbele.
Bora vijana hapa wanafuatilia muziki, tunaona wanakuja kwenye matamasha wasanii wengine kutoka tofauti. Kwa nini nyi wasanii hapa nyumbani msijiulize sisi tunakwama wapi ili kwetu wasitusupport? Kwa sababu wanasema mtu na kwao. Alafu nyinyi kwenu hamna support.
Ndo shida sasa, sijui nini shida zaidi sana, lakini wakija kwenye tamasha sio kwamba atasapoti mziki, kwa sababu ukimtumia linki hata ufuata anakwambia kwamba oh, sijui nini sijui nini, anaachia hivyo.
Lakini kuna kwenye masuala ya linki kuna wasanii wengine wanachosha bana, utakutana siku moja muone labda ile ni tatizo sana.
Ni tatizo ya fan base wetu ndo wanashushusha zaidi sana. Japokuwa hata sisi wasanii tunakera kweli kwa kutuma linki. Kwa mfano mimi nikikutumia linki, ukitizama video yangu utaacha comment. Ukiacha comment najua kwamba yeye Mei ametizama video yangu.
Mimi sio mfuatiliaji mzuri sana wa YouTube, unahisi unajua hicho Ushawahi kuona siku moja comment yangu nika comment kwenye muziki wa mtu?
Ya, mimi najua shida nini. Ya, nishaona. Kiukweli
Hiyo ni Fizi Empire ambayo ni TV ambayo tuko sasa hivi. Tuna support sana muziki wa nyumbani.
Nikiona Fizi Empire najiambia kwamba Mperere na timu yake na kama timu nzima imeshatizama chupa.
Kuna kipindi tumewahi kuposti kwenye zile posti za Baraka Flava. Sijui imekuwa lini, lakini nimeona comment yako imekuja kudondesha comment ukasema kwamba watu ambao wanafelisha mziki wa nyumbani ni mapromota na mashabiki. Mimi ningetaka utufafanulie kwanza wazi kwenye hili swala la mapromota. Tunaufelisha mziki wa nyumbani wapi?
Nitaanza kwanza na swala la kwanza, mashabiki. Mashabiki kama nilivyoanza sema awali kwamba vijana hawasupoti mziki wa nyumbani, wanasapoti wa nje. Ukitazama hata mziki ukitoka wa nje, wa msanii wa nje, wa kwanza kudownload ni yeye. Sasa sisi tukifanya kazi anakuwa oh, sijui sina MB, sina giga, sijui nini, vitu kama hivyo. Kwa hiyo inatufelisha kwa nia moja ama nyingine. Mapromota nao wanafelishaje? Wanafelisha kazi kwa sababu naweza nikafanya kazi sasa hivi na kazi inalomba muda mwingine ikitoka unakuwa saa unashtua shtua watu hivi. Na hata msanii akitoka sehemu anaelekea, kwa mfano anaenda Bujumbura kufanya kazi, lazima wapromota waongee. Sisi tunaona kwenye mitandao ya kijamii wasanii wa Bongo Flava wakitoka, fulani yuko sehemu fulani, yuko Bujumbura, yuko, yani wapromota wote wanapromote hicho kitu. Sasa inainua mziki.
Kupromote ule usafiri au
Ule wanasafiri, msanii fulani anaenda.
Kwa hiyo sisi Tunapromote safari za wasanii.
Shughuli fulani. Sio safari tu na kazi zao. Siwezi fanya safari bure.
Kwenye kusafiri Nadhani siku za nyuma ulikuwa Kampala.
Yeah, nilikuwa Kampala.
Ulikuwa kwenye masuala ya muziki?
Yeah, nilikuwa masuala ya muziki. Yeah, nilipost, sikuposti kwamba niko studio.
Tumeona umeenda, hatujui kama umeenda kwenye msiba. Tuanze kupromote na safari. Sisi tunapromote muziki bro.
Hamna, niliposti siko studio. Niliposti nilikuwa naendesha gari.
Umeenda Kampala, upo studio.
Nafikiri. Yeah, lakini nilienda fanya kazi.
upo kwenye gari. Hatujui kama ulikwenda kufanya nini. Watu wanasema unaenda kwenye masuala ya kutafuta mambo yako ya urefugee ndo huko huko. So, tuna promote hayo mambo pia kwenye muziki.
Na nilienda kufanya ngoma kule. Kama unavyotizama nahitaji nina
Hapo kwenye ngoma umefanya ngoma na nani? Umeposti picha nyingi lakini hatujaona posti picha huko studio.
Ya kweli, kusema kweli simu ilinizingua. Aise, simu ilinizingua. Unajua kama sisi vijana tukifika town ambayo tuzoee sana, tunaenda tunafika sehemu ambayo tunachukua vinywaji kidogo.
Na wanatuambia kuna simu ya Itel kwa sababu labda umesikia aibu kutoka mbele ya watu huko.
Hamna bro,
Kwanza unatumia simu gani bro?
Mimi natumia Samsung sasa hivi. Niliachaga kutumia S Suite. Kwa sasa hivi niko na Samsung S Suite.
Okay.
Niliachaga kutumia Itel ni mwaka karibuni 2014 hivi. Nimeshatumia simu iPhone nini sijui.
Labda mimi nikujibu hapo kwenye unapozungumzia masuala ya promoter, ma promoter wanachangia muziki wa nyumbani kushuka. Mimi nahisi mimi ni miongoni mwa promoter ambao tuna promote huu muziki wa nyumbani.
Ndio.
Na mimi nasemaga siku zote mimi na mchango mkubwa sana kwenye tasnia ya muziki kuifikisha hapa ambapo ilipo leo.
Hiyo kweli.
So hiyo na mchango sana mkubwa kwenye tasnia. So mimi na sometimes nakuwa nasikia vibaya kusema mapromoter wanasababisha muziki wa nyumbani kushuka. Kwa sababu mimi kila msanii nakuwa na posti kazi yake akiletea kazi zake. Ni vigumu mimi kuposti kitu ambacho sijua au sina na uhakika. Sasa tuko kwa mbele ya Fizi Empire TV. Tuna promote ni wasanii na tuna promote muziki wa nyumbani.
Kweli.
Lakini wasanii mnafeli wapi? Mimi nadhani umefanya video Burundi, ilikuwa na gharama kubwa. Unasema wewe mwenyewe ni pesa za kuoa. Tena mwanamke wa Kikongomani.
Yeah.
Je, kwenye promotion umewekeza hela ngapi?
Kwenye promotion? Ni promotion kikweli sikuwekeza hela ndefu sana. Lakini nilikuja tufuatilia.
Umesema ni hela za kuoa, lakini kwenye kuoa saa mwa kufikisha hata franga kuuza mbuzi au gazia ya pombe kwenye promotion kwenye umetoa mali. So kama nanyi wasanii ndio mnachangia muziki wa nyumbani, muziki wenu wenyewe kushuka.
Hamna. Sasa kama mimi nauliza mzee, ili upromote hii ngoma yangu nikupe hela ngapi?
Ni mzigo mnene, lakini tatizo sio mimi, promotion sio kuna tunamuona tu DMS ndo promotion. Japo kwa sisi tuna ofisi ambayo tunasema DMS promotion. Promotion ina aina nyingi. Wekeza kwenye radio, sehemu tofauti tofauti watu
Yeah, kwenye radio nilipeleka kabisa kazi zangu.
Wasanii nyumbani wengi ni vigumu sana, unaona msanii anafanya kazi, anafanya media tour. Hicho kitu hatukioni, lakini ukitazama sasa hivi Uvira, kuna msanii akifanya mziki mpya anafikiria kufanya media tour. Wanasafiri mpaka kwenda Magoma, wengine mpaka Maburundi, lakini msanii wa nyumbani ni vigumu sana. Yeye ni bora awekeze hela nyingi kwenye kufanya video, lakini kwenye kusambaza kazi zake anabinya mfuko. Unahisi kazi zako zitasikika?
Hiyo ni kweli, lakini mimi ukisema media tour hapa nyumbani nafanyaga. Sema tu huko nje ndo sijaanza fanya. Lakini hii project ambayo inahitaji itoke huu mwezi wa 12, nafikiri nawazia kufanya hivyo. Nifanye media tour Uvira.
Lakini umeshaona wapi ndo ulikuwa unakwama? Sio tatizo la mapromoter.
Ya, sio tu mapromota. Wote wote naweza nikasema na kitu kingine ni kwamba
tunaposti kila siku kazi za wasanii.
Ya mzee bro, unajua tatizo nini? Pia wanasemaga wahenga wasema kwamba kidole kimoja akivunji chawa. Ukiona kwamba wewe ndo kama promota mkuu, afu kuna wengine ambao hawakupushi hivi, utakuwa kama wewe ndo unaonekana kama ufanyi chochote, ambapo wakati ambapo kwa unafanya unakesha kwa unafanya hiyo kazi. So kungepatikana hata watatu, wanne, watano, wa sita hivi wakuwa kama wewe, nafikiri tungeenda mbali zaidi.
Mimi nasemaga mziki wa nyumbani kama vile mapromota huwa tunapromote sana. Sometimes unaweza kuona post nimeposti saa 8 za usiku.
Ya kweli.
Hizo so tunafanya muziki wa nyumbani kufanya ile ambayo ile uwezo wetu ambao tuko nayo tunaipeleka mbele. Lakini mimi nahisi kwenye hili swala la kusema muziki wa nyumbani unashuka, mapromota nini, tuchukulie sometime wasanii wa nyumbani nao.
Wasanii
Kwa sasa hivi muziki ambao una trend hapa, kuna wasanii ambao wako kambini wanafanya vizuri.
ndo unasikilika sana.
Kuna wasanii wengine hapa Baraka wamekimbia wameenda kambini,
Na muziki hao watasikilika huko sana.
Lakini wanafanya vizuri kwenye masuala ya mitandao. Lakini labda mimi nikushukuru na nikupongeza kitu ambacho sasa hivi tukisema wasanii 10 ambao wanafanya vizuri kwenye mtandao wa YouTube Fizi, sio tu Baraka, upo miongoni wao. Hiyo ni hongera na ni hatua kubwa kwa unaopambania muziki wako na kutangaza muziki wako.
Yeah, nashukuru sana.
Lakini sasa muziki hauishii YouTube tu mzee wangu.
Yeah, kweli.
Kuna sehemu nyingi za kusukuma muziki. Lakini sisi wasanii sometimes nyinyi mnafeli kwenye kufikiria tu ni masuala ya YouTube.
Hamna, mimi nasambaza sehemu yoyote. Ukitizama video yangu, ukitizama kazi zangu, sio tu YouTube. Tatizo ya nyumbani, kwanza ukituma link ya YouTube hatafuatilia. Nikituma Boomplay je, ndo kabisa hajui hata Boomplay wanasikiliaje. Wanasikiliza vipi?
Tatizo Mnatuma sana.
Hamna, hamna. Hiyo ni kweli bro. Ukitizama mtu nimtumie link ya Boomplay, haitoifuata. Sasa nikimtumia link ya Apple ataifuata? Wakati ambapo Apple inalomba utoe dola sijui ngapi ili usikilize kwenye akaunti yako ya benki.
Basi una mashabiki basi utafan base yako itakuwa tu ni Baraka, utakuwa labda na watu sehemu tofauti tofauti.
Ndio maana mziki wangu unakuwa wa kitofauti sana. Au fuatilii kwamba huu unagusa tu Baraka, hamna. Ukinifuatilia vizuri nakuwa nagusa sehemu zote.
Labda hivi tutaka kuzungumzia CHRIS RICKADO. Upo mbele ya Fizi Empire TV na ni kwa mara ya kwanza unapea kwenye channel yetu.
Yeah, nashukuru sana.
na mimi nadhani kwenye description za hapa chini tutaweka baadhi ya linki za kazi zako za social media ili watu waendelee kufuatilia vile vile kazi zako kupitia Fizi Empire. Kwa sababu Fizi Empire sisi tunataka kupromote vijana wa nyumbani ambao wanafanya vizuri ambao wanajituma.
Nashukuru sana.
Wewe ni miongoni mwa wale vijana.
Nashukuru sana.
Labda tuseme hivi.
Nashukuru sana.
Kwa hivi mtu akija anasema bana Chris, mwaka huu 2023 wanakupa nafasi ya kuchagua msanii bora Baraka, wewe unaweza ukamchagua nani?
Ya, kusema kweli nitajiweka na mimi au mimi ndo nachagua.
Ah, wewe ndo unachagua, ndo kama vile judge.
Nikiwa kama jaji, ya nitasema kweli, kusema kweli Jestan amefanya kazi. Ya, amefanya kazi.
Yo, so ile tunzo
Kusema mimi naweza nikampatia Jestan. Ya.
Alafu msanii anasema huyu siwezi kama kufanya naye collab.
Kama sikufanya naye, kama siwezi fanya naye collab.
Hauwezi, unasema mimi Chris siwezi nikafanya na huyu. Hata iweje.
Ni wengi sana.
Kama
Akina Fati siwezi nikafanya naye collab.
Fati mbona anafanya vizuri, ni demu. Hao wamemtongoza ndo akakuzingua ndo ikaweka ile beef.
Amna, sijamtongozaga kwanza, hatujawahi kuonana. Hatujawahi kuonana, nifahamu labda.
Kwa nini unahisi wawezi ukafanya naye, ubovu wake uko wapi?
Kwa sababu namfuatilia mtu msanii, wasanii kama ulivyosema na sisi tunafeli, inabidi tuwe na malengo. Bro, mimi nina malengo mengi sana na nadhani unanifuatiliaga. Yeah, nina malengo mengi sana kwa sababu ya muziki. Kama wewe unafanya muziki bila malengo, yani hapo hivyo tutakuwa tunafanya fanya hivi. Yeah.
Kwa hiyo wewe Fati sasa Wapi au ukafanya naye?
wako wengi.
Mbona anafanya vizuri, tumeona anafanya video yake.
wako wengi Fati siwezi fanya.
Alafu nani mwingine?
Kama Delicia hivi inaomba apiganishe.
Ina maana hajafanya chochote.
Wanafanya.
Alafu kwenye upande wa wanaume?
Kwenye upande wa wanaume, majina ya wanaume ndio nakuwa nikoroga hivi kwa sababu mimi nilienda town Goma, nilikaa miaka mingi, kwa hiyo wenye nilikuwa nafuatilia wengi, wenye nilikuwa pata kazi zao, wakina Razi, wakina Super Damas, wakiona wengine na wengine, lakini wengine sijui jina zao, wakina Drama, wale nawafuatilia kwa sababu kazi zao zinasikika.
Leo sasa hivi wanasema Baraka ni vigumu sana kusema huyu ndo msanii ambaye anafanya vizuri au ndo hit ya Baraka.
Ni kweli.
Unahisi hii ni kwa nini?
Kwa sababu tunakosa mashabiki. Hatuna fan base, vijana watusupport. Wakitusupport.
Nini watu ambao hata nyumbani kwenu hamna washabiki? Ina maana hata mke wako afuatiliaje muziki wako bro?
Hapana, kwanza mke wangu ni mtu ambaye nikikuwa naandika napendaga niwe naandika natunga story au epo.
Kwa hiyo mke wako sio hata shabiki yako.
Ni mtu zaidi ya shabiki. Kwa sababu yeye nikikuwa
hata wale mashikaji zako ambao unakuwa nao sio mashabiki zako.
Wenyewe hao hapo.
Si mnasema mnakosa
Sio wote. Kuna watu wanaosupport lakini ni wadogo.
Lakini unaona Baraka kwenye muziki wa Baraka una mashabiki.
Muziki wa Baraka. Kuna kwaga mashabiki kukiwa tamasha wataleta wasanii wa nje. Ndio unaonaga kweli Baraka kuna mashabiki. Lakini kazi ya msanii wa Baraka itoke ndio utajikuta kwamba Baraka kuna mashabiki wanasupport muziki wa nje. Yeah, ndio kweli.
Nadhani ni Fizi Empire TV mpenzi mtazamaji, na tuseme asante kwa sababu endelea kutufuatilia mwanzo mpaka mwisho. Tuendelee kusupport vijana nyumbani. Ukikutana na baadhi ya wasanii wawili watatu wa nyumbani, watakwambia support ni ndogo sana kwenye mashabiki, vile vile na watu wa wawekezaji ambao wanaweza kusupport muziki. Tuseme muziki sasa hivi ni biashara kwa yule ambaye anaelewa na anamuelewa kwenye tasnia. So kwa wale ambao wanaendelea kututizama, tunaweza tukaomba kuendelea kusupport vijana nyumbani. Tusishie kusupport tu mpira na mambo mengine, hata vijana nao vile vile ni business tukiwekeza
kwenye muziki,
kwenye tasnia ya muziki.
Kweli bro.
Labda leo uko kwenye Fizi Empire, ungetamani kuambia mashabiki zako ambao wanakufuatilia sasa hivi kitu gani?
Samani?
Yeah.
Ya mashabiki zangu nawaambia kwamba na kwanza ni washukuru. Kama nimefika hapa nilipo leo ni kwa sababu ya nyinyi. Na nafikiri kwamba sitoangusha. Na mimi kwenye media zangu zote, kwenye channel zangu mmeshaomba kitu kipya. Vitu ni vipya sana. Tena mwezi wa 12 ndo nitaachia. Karibuni ngoma 7 mwezi mmoja.
Ah, wote tuita kwani EP hiyo au?
Ya, nawaza EP Mwezi wa 12 bro.
Unasema mwezi?
Hapa sasa hivi.
Tunafika.
Hapa kabisa tunafika. Nitaachia ngoma, mingoma.
Lakini tatizo
tena kalikali, nimefanya kazi nyingi sana hapa na zingine nimezifanya nje ya nchi.
Collabo.
Ya kweli kuna collab. Kuna collab.
Wasanii wote wa Baraka au neno la mwisho?
Neno la mwisho ni kwamba nishukuru sana kwanza uongozi wa Fizi Empire. Vitu kama hivi na support kama hizi ndo tunavyozitaka. Ili tusonge mbele lazima kuwe vitu kama hivi. Yaani bwana, Mwenyezi Mungu akubariki sana leo.
Ya, asante sana.
Ya, akubariki sana kabisa.
Ya, asante sana, nashukuru itoka moyoni kabisa. Acha niseme asante sana kwako mpenzi mtazamaji, ulikuwa na sisi mwanzo ananikata na pia
Aya.
Eh?
Aya kata.
Ulikuwa unaanza vipi?
Ah.
Ah, twende bana.